Yesu asiye salama ambazo zimekiliwa zikarudia yeye alikutana na kufa kwa ajili yetu. Mwimbaji anaimba anasema, wewe mfalme wa Mungu uliyekutana na kufa kwa ajili yetu, yeye Bwana alitabasamu. Sisi Mungu ametupa neema ya kukimbilia asubuhi. Tunaomba na mwimbaji tunasema kwamba Mungu wetu na Baba yetu katika uliyekubali kufa kwa ajili yetu, neema yako isitupite, huruma zako zisitupite, fadhili zako zisitupite, tupate kufurahi katika neema yako Kristo Yesu, neema iliyofunuliwa kwa ajili yetu. Asante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mmoja. Asante Mungu mwema unayetulaza katika maisha na ya Yesu. Wiki nzima umetoka kwenda kufanya shughuli za kwetu, lakini siku ya leo Mungu umetukusanya ukiwa wetu pamoja nasi mahali hapa, wakati walio madhabahuni pako ni wakati wa kusikia neno lako la uzima. Tunakuadhimisha Mungu Roho Mtakatifu katikati yetu kwenda kutuongoza. Nasi tunajifunika kwa damu yako takatifu, neno lako lisikie katika kila atakayeenda kusikia na ikafanyike mema katika maisha yako, likamfaa kwa imani hata imani katika uzima wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, Mungu wetu na Baba yetu, tunashuka na kuinuka wewe ukainuliwe na kutukuzwa, na kila mwenye pumzi aseme amen. Niombe tusome neno la Mungu katika kitabu kile cha Injili ya Marko Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 30 hadi wa 40. Injili ya Mtakatifu Marko mlango wa 6 mstari wa 30 hadi ule wa 40. Neno la Mungu linasema, na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote waliyoyafanya na mambo yote waliyoyafundisha. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kukaa. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mji kwa mji, toka miji yote wakatangulia wakafika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimjia wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa waende zao mashambani na mijini kando kando, wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua, akasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote mikao mikao kwenye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake waandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Tuketi. Kanisa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wazo kuu linalotuongoza katika juma hili nasema furahini katika neema yake Yesu chakula cha uzima. Furahini katika neema yake Yesu.
Wazo kuu kama tunasema, wazo kuu la kitabu chake hiki ni kumdhihirisha Yesu kuwa namba moja, mtumishi wa Mungu; namba mbili, mtu wa vitendo; namba tatu, aliyekuja kutimiza mapenzi ya Mungu. Namba moja, mtumishi wa Mungu; namba mbili, mtu wa vitendo; namba tatu, aliyekuja kutimiza mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, habari hii kama tulivyoisikia ikieleza habari ya Yesu akiwalisha watu 5,000 mkate wa tano na samaki wawili, lakini Marko anasema yapata wanaume 5,000. Watheolojia wanasema mahali penye wanaume hapawezi kukosa na nini? Wanawake. Na kutokana na hali ilivyokuwa halisi, Yesu alikuwa akizunguka vijiji na vijiji, akiponya, akifufua viwete wanatembea, viziwi wanasikia, wenye malaria yanapona, magonjwa yanaponywa, wasiojiweza wanapewa msaada. Hata inafika mahali nao waliomfuata tunaona anawapa chakula, bado watu walipokuwa wakisikia habari zake wanamfuata. Kwa ni habari ambayo inaeleza Yesu jinsi watu walivyokuwa wakimfuata, lakini alikuwa pia na wanafunzi wake ambao alikuwa pamoja nao, lakini na makutano wengi wakimfuata kutokana na ile huduma aliyokuwa akiifanya. Hivyo wahusika wakubwa ni wahusika watatu katika habari hii. Mhusika wa kwanza akiwa ni Yesu Kristo mwenyewe, na mhusika wa pili ni kundi la wanafunzi wake ambao alikuwa pamoja nao, na kundi la tatu ni wale watu waliokuwa wakimfuata, wale makutano waliokuwa wakimwendea kila alipokwenda. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yesu kama mhusika namba moja, tunaona ni mjumbe aliyetumwa kutoka mbinguni kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Na katika kutimiza kusudi la utume wake, anaenda vijiji na vijiji na miji, anazunguka kijiji kwa kijiji, akiwatafuta wale watu, akiwaendea wenye shida katika shida zao, na wale wenye shida waliposikia walimfuata. Kwa hiyo Yesu ni mjumbe aliyetumwa kutoka mbinguni na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu, na yeye alipofika hapa duniani aliifanya ile kazi yake bila kuchoka. Hata tunaona katika habari hii anaieleza Marko ya kwamba wanafunzi wake Yesu wakamwendea, wanampa habari kwa habari ya kule alikokuwa akiwatuma, kwa sababu walikuwa wamechoka na wana njaa, akawaambia wapande mashua waende mahali pa faragha, hali ambapo hapana watu. Lakini hata alipofika kule, wale watu akawakuta ni wengi, bado aliendelea kuwahudumia. Yesu aliifanya ile kazi pasipo kuchoka. Bwana asifiwe. Kundi la wahusika la pili ni wanafunzi wa Yesu, ambao mstari wa 30 ameanza tukiona wanafunzi wanaleta taarifa ya kwamba kule alikokuwa amewatuma wawili wawili, mafundisho aliyotuma wafundishe wakifundisha, wagonjwa waliokutana nao walikuwa na vitambaa, wakawawekea vile vitambaa wanapona, waliokuwa na mapepo wakakemea na yale mapepo yakawatoka, wanarudi kwa mwalimu kwa furaha, wanaleta ripoti njema kule Mungu alipotutuma, kazi tumeifanya tena na wagonjwa wamepona. Bwana asifiwe. Kundi la tatu, watu wa Mungu, ni kundi la makutano ambao Kristo alikuwa amekuja kwa ajili yao, wakapita katikati yao, na wao waliposikia ya kwamba anapita, waliposikia ya kwamba kwake wagonjwa wanaponywa, kwake viziwi wanasikia, kwake vipofu wanaona, kwake waliopooza wanainuka vitandani, kwake hata wafu wanafufuliwa. Waliposikia, watu wa Mungu, Biblia inasema wako watu waliombali, walitoka kwenye nyumba zao, walitoka vijiji kwa vijiji, walitoka mitaa kwa mitaa, wakamfuata wamuone mtu aina yake, mtu aliyebeba msaada, wapate kupokea msaada, wapate kupokea majibu ya matatizo yao iliyokuwa mahali walikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini kwa makundi haya watatu, wahusika watatu ambao Marko anawazungumzia? Ni watu ambao waliwajibika kila mmoja kwa nafasi yake. Tazama jirani yako kwa upendo. Kama mligombana jana, mtazame mwingine. Kama mjasameheana, mruke. Kila mmoja anawajibika kwenye nafasi kwake.
Na mimi natamani asubuhi ya leo tuzungumze kwa upendo, mimi na wewe, wanafunzi wa Yesu tulioko kwenye ibada ya pili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mchungaji mwema yuko katikati yetu. Sisi ni kundi la wanafunzi, lakini wako watu inabidi tuende tukawatafute na kuwaleta kwa Yesu. Kwa wainjilisti wameimba hapa, anasema twende tuende tukawalete watu kwa nani? Yesu. Tena wakasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wainjili hapana, waliotumwa ni wengi, ila waendao ni wangapi? Hata msiponijibu. Wanafunzi mimi na wewe, mchungaji mkuu, mwalimu mkuu Yesu Kristo yuko katikati yetu. Kuna watu nje inabidi twende tukawalete. Kuna watu wako kwenye ibada wamechoka, wamekata tamaa, wamesusa jumuiya, wamesusa umoja wa baba, wamesusa umoja wa mama, wamehama usharika wa Kipunguni, wakaenda sharika jingine, lakini wakapata furaha. Bwana anasema tufurahie katika neema yake, maana yeye ni neema iliyoshuka kutoka mbinguni ikakuidhirisha ulimwengu ili tuifurahie, ili tuokolewe kwa hiyo, ili tukue kwa hiyo, ili tuamshwe kwa hiyo. Sisi ambao tunaifurahia hiyo neema, asubuhi tulipokuja tukaamka, tukapika mswaki, tukaoga, tukavaa vizuri, tukaja kanisani, tukafurahi, tukashangilia hiyo neema. Lakini kuna wengine sasa hivi wamelala kitandani, wanaota ndoto za usiku. Kuna wengine wako mahali ambapo wanakurudia wewe sasa hivi. Kuna wengine wamesusa kuja kwenye nyumba ya Bwana. Mchungaji mkuu anakwenda kuwaita, anakwenda kuwashika mkono, akwambia twende, iko furaha nyumbani mwa Bwana, twende, huo wokovu nyumbani mwa Bwana, twende, yako majibu nyumbani mwa Bwana. Sisi wanafunzi, tazama mwanafunzi mzuri. Niseme na mwanafunzi wa kwanza, kiongozi. Kiongozi. Biblia inasema Yesu aliwatuma wawili wawili waende kwenye miji na vijiji, walivyorudi wakaja na taarifa. Mwinjilisti mimi nina taarifa gani? Mzee wa kanisa wewe una taarifa gani? Kiongozi wa jumuiya wewe una taarifa gani? Kiongozi wa kikundi wewe una taarifa gani? Baba kichwa cha nyumba, kiongozi wa familia una taarifa gani? Bosi pale ofisini una taarifa gani? Tunaitwa, tunatumwa kwenda kuwaleta watu kwa Yesu. Sasa kuna mwingine kashafurahia, asante Mungu, mimi sio kiongozi. Mwingine anasema huyo ni bora uambie kuja ameshakuchosha. Ukienda jumuiya hawapo. Ita mazoezi tunakuja sisi, hata mwenyekiti mwenyewe haji, uje waambie. Wanarudi Bwana kule ulipotutuma, na mafundisho tunayofundisha Bwana kule ulipotutuma, na wafalme tumewakuta kule, na sisi tunaweza hawa wamefanya nini? Mahali pengine wakaja na furaha, wakasema, Bwana, hapa mapepo tumeyaogopaga leo. Ngoja nikwambie mwanafunzi wa pili aliyeko hapo ibadani. Nisaidie kufungua kitabu cha Tito 10 wetu kurasa 276. Usiseme Palisweka atasema kalifika mwinjilisti wa ibadani. Nisaidie kupeleka kwa mtu mmoja utaiona na mashaka kwamba anasema huyu atakwambia Jumapili.
Ukurasa wa 276, yale maneno ya mwisho kabisa hapo juu yameandikwa utume. Ngoja aseme mzee wa kanisa. Kama usipomwamini Kristo na mzee wa kanisa, basi ni Karibu baba. Umeona sasa imeandikwa utume kwenye mabano msio. Okay. Hiyo Bwana akae nanyi, achana nayo. Hiyo hiyo tumeika.
Akae na roho yako. Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Rudia tena babako maneno kama Baba Yesu Kristo asema.
Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Wote mnacho kitabu mmeona. Yesu Kristo anasema, Injili ya Yohana imeandikwa, kama vile Baba alivyonituma mimi, ndivyo ninawatuma ninyi. Na ndio maana tunashiriki mwili wa kweli na damu ya kweli ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio wanafunzi, kuna utumwa. Sasa inawezekana kwenye lile kundi la kwanza hawakuwepo, lakini haupo. Tafsiri yake nini? Watu wa Mungu, mimi na wewe kuona kwenye hivi vitu vizuri, vitu vya neema, vitu vya muujiza, vitu vilivyoinuliwa kwa fedha ya sadaka mazuri, chembe nyingine, tunaitwa hofu ya Yesu. Mbingu zimefichuka kwa ajili ya watu wa Mungu. Waliokaa upande huu naweza ukakatia Mungu wa mama mshirika kama mtumishi wa nani? Marko anamdhihirisha Yesu kwetu sisi kama mtumishi wa nani? Mtumishi wa Mungu mimi na wewe kudhihirika ya kuwa watumishi wa nani? Hamnipi ushirikiano upande wako. Kudhihirika ya kuwa watumishi wa Mungu. Sifa mojawapo ni hali ya utumishi wa Mungu. Yeremia 48 anasema sifa ya mtumishi wa Mungu ni kutenda kazi ya Mungu kwa uaminifu. Yaani udhihiriko ni mtumishi wa Mungu, anasema maana amelaaniwa na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa uvivu. Anasema hivi, kwa maana mtu wa Bwana hatakiwi kuifanya kazi ya Bwana kwa nini? Na hapa ndipo tunamuona Kristo akitembea kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, mji kwa mji, kama alipokuwa amechoka, watu wamemsonga, akatafuta kondoo na kuwasili na wale watu na wanafunzi ili wakapumzike, angalau wapate chakula. Biblia inasema walipowaona wakakimbia mbio kwa mguu. Ina maana walipita yakini ilikuwa ni njia ndefu ya kuzunguka. Yesu na wanafunzi walipanda mashua wakapita majini, lakini wao wakapita njia ya kuwafuatia. Maana anasema wakati Yesu anashuka kwenye mashua, anapotembea namna hii, anakuta makutano wamekusanyika wengi kabisa. Wakati anaambia wanafunzi, twende mahali pa faragha, mahali pasipokuwa na watu, tukapumzike. Cha ajabu alipoenda kufika na watu wanavyopiga, anakuta watu wa watu umejaa. Anasema basi alipofika akawatazama, akahisi kama endelea sema kitu gani, akawahurumia, akawaambia wanafunzi wafundishe, akaanza kuwafundisha. Bwana asifiwe. Kwa nini? Hata kama alikuwa amechoka, hata kama alikuwa ametamani kupumzika, lakini kwa sababu kulikuwa na kondoo, kulikuwa na watu wa Mungu ambao wameitwa kwa ajili yao, hakukubali kupumzika. Kadri Yesu alivyoendelea kuzunguka ndivyo watu waliendelea kumfuata. Kadri alivyoendelea kutembea ndivyo umati wa watu ulizidi kumfuata. Kadri utakavyoendelea kutenda kwa bidii, ndivyo Mungu utazidi kuongezeka. Kadri utakavyoendelea kufanya pasipo kuchoka ndivyo mambo yataendelea kubarikiwa. Kadri utakavyoendelea kupiga mbio, kupiga nafasi ya kukaza baba katikati ya tofali na dhoruba, katikati ya wengine wamekata tamaa na kurudi nyuma, Isipokuwa katika eneo la Yordani, na wewe ukasimama. Mtumishi wa Mungu dhihirika kuwa ni mtumishi wa nani? Sifa mojawapo usisahau ya kudhihirisha ni kutokufanya kwa uvivu, kutokufanya kwa mazoea, kutokufanya kazi. Kuna watu wamekabidhiwa kundi lina idadi kubwa, lakini anamaliza na idadi ndogo. Niwatolea mfano jumuiya ya asubuhi, ibada ya asubuhi. Kaambia kuna jumuiya moja mahali, mimi mwenyekiti wa jumuiya na viongozi wenzie watano walikabidhiwa jumuiya ina kaya 17. Wakati wanakabidhi ile jumuiya wakakabidhi kaya 12 kwa jumuiya nyingine. Sasa kulikuwa na maandishi, wakaulizwa nao watano wamekwenda wapi? Sasa ni rahisi kuanza kusema oh, mimi bwana jumuiya yangu mwingine amehamia Chanika, mwingine sijui amejengwa Bomba Mbili, amehamia Bomba Mbili. Ndio. Wakati wengine wanahamia Bomba Mbili, wengine wanahamia kidogo nje. Wakati huyu anahamia Bomba Mbili moja, hakuna aliyehamia jumuiya. Watu wa Mungu, niwaambie siri ya asubuhi ya leo, Mungu hana hesabu ya kutoa, Mungu ana hesabu ya kudhihirisha. Anasema utukufu wa mwisho siku zote ni mkubwa kuliko wa kwanza. Mimi tuliingia na hesabu ya utukufu wa Bwana iliyo kubwa kuliko wa hesabu ndio. Hiyo hesabu ni kwako na uzembe wako. Nenda kafanye kazi ya Mungu aliyekuita. Nenda uende na mtumishi wa Mungu. Uwe na hesabu iliyo bora, uwe na matunda yaliyo bora, uwe na matunda yenye kufaa na kuleta faida. Ngoja niseme tena, niseme kwa sauti kama mwenyekiti asisikie na palishote. Kama uko karibu na palishote na mwenyekiti, nisaidie kusimama karibia. Hiyo unajua kuna shule huko ndani. Unajua kuna msharika adui mpaka sasa hivi mwenyekiti wangu kama kuna shule ndani. Mzee wangu nisaidie kusimama. Mzee Ngoja nisaidie kusimama. Hivyo unajua mzee Ngoja kuna msharika yuko kwenye ibada ya karibu na shule. Sasa wewe baada ya ibada toka pale ndani kutana na wawili watatu, waambie hivi nakumbuka tangazo gani katika matangazo ya leo? Hakumbuki hata moja, hajasikia tangazo. Tangazo ya ushirikana. Lakini tukitembea huko nje tunakutana na chips mayai au yaani cha ajabu hata hapo getini baba yangu mzee Ngoja. Yaani hamna kibao kinamwambia mtu shule. Yaani hata anayepita getini pale hajui. Hata kule, hata pale pale tunapofikia kwenye bajaji, yaani hata kule ibada, hata getini, mtu anayepita hapo sasa hivi anajua. Au rafiki yangu Ima, inawezekana wewe kwenye nanili umeshajua. Umeliona tangazo hapo getini, yaani kwenye geti. Kaa baba yangu. Jana kuna karatasi nimekutana nayo ya mwaka wa 2024, ina taarifa na ya 2023 24. Nasema kuna wanafunzi 27 na mpango wa kuwaongeza 2025 itakuja na 22 au 27 naomba wale watu. Sasa tusemani, tunajifunza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu anasema karne iliyokuja Masia, karne ya pili ndivyo weka mchanga juu yako nchi. Umefanya nini? Umeenda wapi ili wakufuate? Umewaita kina nani ili wakufuate?
Ngoja hii niseme sijui kasiko baki. Kuna kitu kinaitwa kibongoto, sijui ni kitu gani, lakini vibao vipo mpaka kule kwetu Pugu, mpaka kwenye stendi ya mwendokasi kule, kila mahali, kila mahali huku mitaani vimezunguka. Mimi nilikuwa nafikiri hata kiko hapa, lakini ukipita njia ya kule unakiona, ukipita kule yaani hamna njia, unapita Gongo la Mboto usikutane na hilo tangazo. Mimi sijui ni kinini, lakini tangazo kila, yaani mpaka na njia ya kwenda kule kwetu Pugu kipo.
Kiko wapi mimi sijui, lakini nakionaga na nakisikia.
Yaani Iko wapi sijui. Yesu alijua nikikaa nyumbani kwa Yusufu na Mariamu, kazi niliyopewa na Baba sitaifanya. Ili kutimiza hiyo kazi, ili nikutane na watu ambao mbingu zimenituma kwa ajili yao. Nahitaji kuiacha nyumba ya baba yangu na mama yangu. Akafika mahali akasema, hata kula chakula kwangu hakuna faida, hata kulala usingizi kwangu hakuna faida. Faida yangu, chakula changu, usingizi wangu ni kutimiza mapenzi ya baba yangu aliyeniita, kutimiza mapenzi ya baba yangu aliyenituma. Unawezaje bidii gani kutimiza mapenzi ya mtu aliyeniita?
Yaani mzee mmoja babangu hapa rafiki yangu akisema mitoto tutoe vibao hapa, ni karatasi, andika matatizo, andika makwazo, andika vile unavyoviona, tufanyie kazi. Tutakusanya vikapu 20. Kimoja kinajaa mwinjilisti, arefuke kidogo, sasa tuonaje akiwa madhabahuni pale. Ila atasema huyo kachoka, au sijui aweke labda na nini kwenye kichwa ili nywele zake nyeusi sana nisione vizuri. Mwingine atasema yule mzee akisemaga matangazo huwa anaongea ongeaga sana mimi anakereka. Mwingine atasema na ile kwaya nayo sio inaimba wimbo ule mwezi mzima.
Kila mtu ana kwake.
Jambo la pili, nasema na wanafunzi waliotumwa na Mungu, tuwe watu wa vitendo. Yesu akawa mtu wa vitendo, wenye magonjwa akapona. Wale wanafunzi walipoona makutano ni wengi, usiku umeingia, wanasema Bwana, hao watu lakini waliona toka asubuhi, waruhusu waende huko vijijini na mashambani wakanunue chakula. Akawaambia wapeni ninyi chakula. Watu wa Mungu tunahitaji kuwapa chakula watu.
Wakasema, je, tununue mikate ya dinari 200 tuje tuwapeni watu hao? Akawauliza, ninyi mnayo mingapi? Nendeni mkaangalie. Waliporudi na majibu wanasema tuna mikate mitano na samaki wangapi?
Yesu akawaambia waketisheni mafungu mafungu. Wakaketishwa. Akaichukua ile mikate, akamshukuru Mungu, akawapa wanafunzi wakawapa. Kila walivyowapa mikate haikuisha, mikate ikaongezeka, wakala wakashiba. Anasema wakawa na masiku.
Kwa unaweza ukajaribu kujiletea vikwazo vya kwako, ukajaribu kujitafutia visingizio vya kujilinda kwenye kitu kwaya, ili nini wasisema ulifanya kazi kwa bidii. Viongozi sita kwenye kikundi, viongozi wa jumuiya, uinjilisti kanisani, sio kabisa kwenye yale, ikatafuta vikwazo vya kujilinda. Mimi
Mimi usharika wangu najua, mimi jumuiya yangu najua, mimi kwaya yangu najua.
Lakini Yesu aliondoka na wanafunzi, wanasema twende mahali pasipo na watu, mahali pasipo na watu walikuwa na Yesu.
Bwana asifiwe.
Kwa nini wale watu walipogundua wanaenda mahali pasipo na watu, wakasema huko huko kusipo na watu na sisi tutakupata huko. Cha ajabu walifika wao kabla Yesu hajafika.
Wanaweza wakasema sisi kwaya iongezeke kwa sababu sijui kuna nini. Ni kwa sababu hujaonyesha vitendo vya kuwavuta watu. Watu wa Mungu 2026, tusitembee kwa uvivu, tusitembee kwa mlegezo,
Tusitembee kwa manunguniko, kwa vitendo uende, vitendo vinavyoishi, matendo yanayoonekana, ambayo kila mtu aseme kuanzia sasa sitakaa kwenye kiti cha nyuma kafanya hii mambo yake, kwa nini kuna kitu nimekiona. Sitakubali kuwa kijana mwenye kujuaga ni wajua kwa nini kuna kitu nimekiona kwa vijana. Sitakubali kuwa ni mwalimu ambaye nina uoga wa wanawake, kwa nini kuna kitu nimekiona.
Watu wa Mungu tuwe na vitu vya kuonekana, vitawavuta nyumbani. Baada ya Yesu kuwalisha wale watu 5,000 yapata walikuwa zaidi ya 5,000. Ndipo umati wa watu ulizidi kumiminika. Kwa nini?
Wakasema, oh, kumbe si magonjwa tu yanapona, kumbe si mapepo tu yanapona, kumbe si nini leo, hata Yakobo hebu twende. Na kama walifanya kidogo hawakuona wakaja kuja na wao wakakata tamaa, Vijana wana jambo lao, naona na wao wanaongezeka. Kaiza yupo lakini angekuwepo angesema. Yaani ile kusikia kwamba vijana wanaenda kurekodi live na achwaje. Safi kabisa, unabakije? Na ukiona uimbaji mwingine haukubariki, weka kwenye benchi unaokubariki. Lakini sawa, umekubariki, usikubariki wake, nyanyuka, ungana na Yesu. Mbarikiwe wa mama kwa kuvaa sana. Wamama mliokaa huku tuwapigie wamama matako ya nguvu. Yaani utavaa sana namna hiyo, kuna mama akiona umesema na imefanya imepale, hata na mimi niende nikaimbe. Tuwe na matendo yanayoishi watu wa Mungu wako kabisa. Hata sisi Kipunguni, usharika wetu ulioko ndani ndani huku, sijui ni Ukonga, sijui ni Mombasa, kumbe unaweza ukawa na viwango vya Mbezi Beach tukiomba kwa na matendo yanayoishi. Inawezekana mwenyekiti wa jumuiya unajifariji, mimi mwanajumuiya wangu huyu anasaliki tu kwenye jumuiya kanisani asali kwa sababu anaendaga mjini asubuhi, pale anasali Ukonga, anasali Kariakoo, ili akitoka ibadani pale Kariakoo anaingia nyumbani kwake. Yaani ndio sababu anaenda Kariakoo. Na mwenyekiti anasema kweli wewe unaenda Kariakoo na Marko anasema wa watu walipata nyuki, wakasema haijalishi unaenda upendo mambo gani, haijalishi unaenda mahali pa jirani na kuwa pale huko, utakwenda mwenye anasema walipata mbio wakaingia. Kuna pana mazingira yanayomzuia Mungu kufanya jambo. Tafsiri nyingine, hakuna mahali pa jangwani, hakuna mahali pa chemchemi. Kwenye chemchemi na jangwani pale ni sawa. Sasa nakuza ile mfano mzee wa kanisa anasema, Musa akawaambia tokeni nje mkaokote. Israeli wako jangwani, hawajapewa mvua, hawajapewa chakula, lakini walipoamka asubuhi, kwanza mnene wa chakula. Musa akawaambia nenda mkaokote kila mmoja pishi la siku. Walivyoenda wakaokota chakula jangwani, wakala na kushiba, na kesho yake wakarudi na kuokota. Kumbe hata aliyeko Ukonga, hata aliyeko Kipunguni, hata aliyeko Mbezi Beach, hata aliyeko Azania Ford, wote ni sawa. Tofauti yao ni kukodisha, tofauti yao ni kutendwa, tofauti yao ni utumishi wao. Kwa nini yule amejitambua kwamba mimi niko kwenye pesa kwenye jiji kuu la Dar es Salaam, lazima niishi kwenye viwango vya kipesa pesa. Yule akasema mimi ni Kipunguni, hapo kuna vumbi, kuna michanga, kuna madini, wacha niishi viwango vya kimadini madini. Leo tunatangazia siku ya leo, aliyeko Azania Ford, aliyeko Mbezi Beach, aliyeko Ukonga, aliyeko Kipunguni B, wote tuwe watumishi wa Bwana, wote tuwe na Mungu. Haijalishi tuko kwa gani, tumishi watu wa gani, atatenda sawasawa na kwenye chemchemi. Mahali pa chemchemi panaweza pakawa jangwa na mahali pa jangwa panaweza pakawa ni chemchemi. Tatizo ni nini? Watumishi waliokaa mahali pale wanamtazama watu, wanaona nini? Kwa Mungu 2026 ilete mabadiliko. Asubuhi nimewaambia dayosisi hii kuna sharika watu wanaweka foleni. Barikiwa rafiki yangu wa nguvu. Mungu akutunze. Ukienda sasa hivi utakuta booking za kufunga ndoa mpaka mwezi wa sita, mpaka mwezi wa sita. Jumamosi moja ndoa 10, si za washarika wako na wa Kipunguni wamo, na wa Bomba Mbili wamo, na wasijui wapi wamo. Shida ni nini? Mandhari. Mzee wangu ngoja, mandhari. Yaani mandhari inafanana fanana na ile gauni la bibi harusi. Mandhari inafanana na ile suti ya bibi harusi. Yaani hata akipiga picha leo akija kuonyesha kitunguu baada ya miaka 200, anasema kweli babu wewe ulikuwa na akili. Wala usiwakasirikie.
Mungu anataka kuonyesha watu kama mlivyokula nyama kule Misri, mlivyokula mifugo, mlivyokula na mazao, mlivyolima na kupanda, hata ndani ya jangwa, hata katikati ya jangwa, hata katika mazingira haya, mimi Mungu nikiwa upande wenu, mimi Mungu niliye pamoja nanyi, mimi ni Mungu ambaye sizuiliwi na jambo, sizuiliwi na kitu chochote. Katikati ya jangwa naweza nikawapa chakula, katikati ya jangwa Bwana wakatoa maji wakanywa, wakajua mazaka. Huyo ndiye Mungu aliyesema mbinguni. Huyo ndiye Mungu aliyekuita, huyo ndiye Mungu anayemtumikia.
Hizo hesabu zako za kutoa kiongozi mwanafunzi mwenzako kuanzia leo kazifute. Mungu akupe hesabu ya kujumuisha. Viongozi wa vikundi, vikundi viongezeke. Yaani usikubali kuimba peke yako.
Wala hauko peke yako, tulioitwa ni wengi, lakini walioitika bado ni wachache. Sasa wale walioitwa wameitika, sisi tulioitika twende tukawaambie njoo sikia. Hata Samueli aliitwa wala hakuna akaelewa ni Mungu anamuita. Lakini baada ya mchungaji kumwambia kwamba anayekuita ni nani? Ni Mungu, fanyeni. Sasa wewe ndiye kuhani, nenda akamwambia hiyo sauti unayoikataa ni sauti ya Mungu. Hiyo sauti unayoisikia ni sauti ya Mungu, njoo tuimbe.
Najua wamama tukisemanga ni juma la wamama hawaji. Unakuja wale wale waimba kwaya.
Fika mahali katikati ya ibada kama hii, Roho Mtakatifu kaweka roho yetu. Yaani asiondoke mtu hapa wakatokea machozi, wakapata kamasi hapa, wakanabii hapa, mpaka wajue ni Mungu hapa. Lakini nani amesimama? Yaani simama kama ukijua kipindi cha baba mama, hata ukiwa na mama na wewe nyuma siku nyingi mama, njoo mapema kamata kiti cha kwanza mpaka cha mwisho. Mwambie Bwana, ninasubiri malaika atakapokuwa mama ndani ya Kristo, baba yake ni yeye sahihi. Tukisema baba ya mama, wakutane na nguvu za Mungu, wakutane na moto wao, wakutane na malaika. Utashangaa siku naambia Mungu,
Kweli ndio hao hapo. Watu wa Mungu tufanye kazi. Mwisho Yesu anasema ameitwa kutimiza kusudi lake. Miongoni mwa mitume anasimama kidedea, anasema mimi si mtume wa wanadamu, mimi si mtume wa mtu yeyote, mimi ni mtume wa Kristo, niliyeitwa na Kristo.
Paulo
Na mpaka anamaliza anasema vita nimemaliza, nimeipiga vita hiyo nzuri, maana nimemaliza. Kwa nini? Naliitwa na Kristo, nimetimiza shauri la Kristo. Ndugu mwanafunzi mwenzangu, umetimiza shauri la Unajitoa kwa kiwango gani kutimiza shauri la Bwana?
Wanafunzi wanaenda kwa Yesu. Mstari wa 30 anasema, wakasema na mitume wakakusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari ya mambo yote waliyofanya.
Ukikutana na Yesu sasa hivi utampa habari. Najua Bwana leo anajumuia amesusa. Najua Bwana imebaki miezi mitatu nimalize, nashukuru sana Mungu. Alafu Mungu alivyo wa rehema unachaguliwa tena. Hiyo ni huruma. Ili usimalize vibaya, unasema ngoja tumpe na awamu nyingine, yamkini akatengeneza CV yake, asiwe na CV mbaya. Yaani ukiona umerudi ujue Mungu amekuhurumia, tengeneze CV. Bwana simama.
Ukienda mbele za Mungu, omba kwa ajili ya nafasi Mungu amekupa. Si Mungu akupe neema, Mungu akupe nguvu. Tuna uwezo wa kufanya mabadiliko. Kama ulikuwa na sauti ya kuambia hama hapa, hiyo Mungu hiyo sauti haiko karibu wewe. Mungu atufanye kundi moja, Mungu akiwa uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Asante kwa kuwa umetuita sisi wanadamu tulio wanyonge na dhaifu. Ungeweza kutuma malaika kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Ulikuumba mwanadamu kabla ya kuumba, ndio maana ukamuumba kwa sura na mfano ya kwake. Ukatufanya sisi kuishi badala ya wewe kama duniani. Sasa hivi ukatupa kumiliki na kutawala yote ulivyofanya. Ukatupa nafasi ya kila jamii, wengine kwenye ofisi na maeneo yao ya kazi. Mungu aliweka mambo kwa. Tunaona Yesu alikuwa ni mchungaji, alikuwa kiongozi na kuliko alikuwa mtumishi wa Mungu. Tusaidie basi Mungu tufanye kazi yako kwa ulimwengu. Tusaidie basi Mungu tusitembee kwa mazoea. Tusaidie basi Mungu tusije nyumbani kwako kama watu wasio na imani, kwa maana imeandikwa kwako ndio Mungu na ya kwamba upo. Tunashuka tunaelekea kwako Baba mwema, ukainuliwa na Yesu. Lakini hata pale tulipotoka na nyakati za mambo tulipotoka, Mungu tupe matendo ya nchi, ukatoa wengine kwako katika damu ya mwana kondoo. Tushindane Mungu hata tukiwa wanyonge, kwa maana neno lako linasema weupe ukipata kwa ajili yako. Mungu uko katikati yao, kila kundi, iko kwa mama na watoto, iko kwaya ya mambo yote, iko kwaya ya uinjilisti, iko kwaya ya vijana, iko kundi Bwana, inasikia yako na wako, usimame katikati yetu, kila kundi mmoja na kutenda mwezi Bwana ukawape neema, neno lako kidogo katika jina la Yesu na kuongeza katikati ya mazingira magumu yasiyo Afrika nayopitia, wajue ya kwamba wakikutafuta Bwana utaachilia msaada. Hakuna jambo la kukuzuia katikati ya jambo Bwana aliyoisha Israeli Baba. Ewe Mungu wewe, tunapokwenda mwaka 2026, tufuta mambo yale ya nyuma, tuache yale yaliyopita mapito na mapito yake, tusikimbilie Bwana yale yajayo, kama ambayo Mungu umekusudia leo kwa ajili ya mwaka 2026.